ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك.
Heri walio maskini wa roho, na huyu anasema sisi hatuna roho.
Wa roho. Hatuna roho.
Kwa nini tukiwa maskini wa roho? Twende.
Maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Maana Ufalme wa mbinguni ni wetu. Sasa huyu anasema hana roho, na yeye ako na roho, inamaanisha hana ufalme wa mbinguni.
Hana.
Tayari hiyo ya kwanza hiyo, kwa sababu Yesu anasema heri walio maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao.
Ni wao.
Na huyu anajipiga kifua anasema ako na roho.
Ako na roho.
Kwa hivyo inamaanisha huyu hana kitu chochote mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu.
Hiyo tushazima.
Tumefuta.
Naona nafuta jasho, naona kazi. Hoja ya kwanza, mwalimu, hii Biblia yenyewe wenye kwanza hapo nazungumza mambo na kumbukumbu.
Nipo.
Mwalimu, nipige Makabayo wa kwanza 1:54.
Nipo. Makabayo.
Haya vitu sasa.
Haya. Makabayo.
Wanajipiga kifua wenye walikuwa wana huo, yani wenye walipewa hiyo Biblia kwanza, wenye walikuwa na kumbukumbu ya hiyo Biblia, yani wenye walikuwa na kumbukumbu ya vitabu waliuawa. Piga vitu.
Inasema Inasema Makabayo wa kwanza 1:54 inasema Siku ya 25 ya Kislavu mwaka wa 145.
Twende. Aha. Safi. Siku ya 25. Safi. Mwaka wa 40 105 ni Biblia hiyo. Twende.
Inasema waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu.
Sikiza, mwaka wa 45 huko, sasa tuko 2023. Twende.
Inasema na katika miji ya Uyahudi,
Na katika miji ya Uyahudi
kila upande walijenga vimidhabahu,
walijenga vimidhabahu. Twende.
Vya miungu, Wakafukiza uvumba mlangoni pa nyumba na njiani.
Vya miungu. Safi.
Na vitabu vya sheria,
Na vitabu vya sheria. Sikiza, tulia, vitabu vya sheria.
Na
Twende.
Na vitabu vya sheria walivirarua vipande vipande,
Twende. Viliraruliwa vipande vipande. Twende.
Wakaviteketeza.
Wakaviteketeza kwa moto. Ndio maana Mungu mwenyewe kaja na mpango wa Qur'ani ije kuleta tena mwongozo mpya, kwa sababu hivyo vitabu vyote viliraruliwa vipande vipande vikachomezwa kwa moto.
Kabisa.
Piga vitu.
Inasema na mtu yeyote,
Sikiza tena nukuu, bado Biblia inasema na mtu yoyote,
na mtu yeyote aliyepatikana na kitabu,
na mtu yoyote aliyekuwa akipatikana na kitabu amekificha. Twende.
au aliyeonekana anaifuata sheria,
Au alionekana kuwa anafuata Taurati, alihukumiwa kuuawa.
alihukumiwa kufa.
Sasa jiulize, Biblia ilikuja na nani tena? Kwa sababu ule mwongozo vitabu, ndio maana Mungu anazungumza nini ndani ya Qur'an? Mwalimu, nipige sasa Qur'ani, nipige 11:114.
Nipo. Qur'ani. Bahari kubwa.
Bahari kubwa sasa, ili tumfundishe Biblia hamna hapa. Tunazungumzia kati ya Qur'an na Biblia, kipi kitabu cha Mungu hapa? Wewe unakuja unazungumza Taurati. Sasa tuje kataa Taurati, Injili, unaona? Kwa sababu Taurati ilipewa Musa, Injili ikapewa Yesu, Zaburi ikapewa Daudi. Sasa tuambie Biblia ilikuja na nani? Hapa ndo tunagongana. Tunataka kujua hii Biblia ilipewa mtume nani? Kwa sababu Taurati ikapewa Musa, Injili ikapewa Yesu, yani Daudi ikapewa Zaburi, Qur'ani ikapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali hapa Kenga, tunataka kujua Biblia ilikuja na mtume nani? Hiyo ndo swali. Tukipata si tunaenda sasa tupiga 110 Qur'ani. Twende.
Qur'ani 11 110.
Safi. 11:110. Safi.
Sadakta anasoma kama ilivyoandikwa.
Twende.
Inasema na kwa yakini
Mungu sasa anasema na kwa yakini.
tulimpa Musa kitabu.
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema na kwa yakini, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya wewe tulimpatia Musa kitabu. Twende.
Inasema lakini zikatiwa hitilafu ndani yake,
Lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hao, twende,
na hao wafuasi wake,
na hao wafuasi wake. Je, Biblia ina conclude mwalimu?
Ipo.
8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia.
Twende sasa.
Sadakta.
Safi, twende.
8:8 Yeremia inasema,
Mungu anasema na kwa yakini tulimpatia Musa kitabu, lakini hicho kitabu mwenye, yani hao wafuasi wake wakatia uzushi ndani yake. Je, ni kweli? 8:8 Yeremia.
Inasema mwasemaje?
Kisa Biblia inasema mwasemaje?
Sisi tuna akili.
Wenyewe wakawa wanajisifu kama Kenga anavyojisifu, anasema mwasemaje? Sisi tuna akili. Twende.
Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Na Taurati ya Musa tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Taurati kuwa uongo.
imeifanya kuwa uongo.
Kwa nini? 4:10 Yeremia hapo hapo tu, 4:10 Yeremia.
4:10 hapo hapo sadakta.
Wenyewe wanasema kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo. Kwa nini? 4:10.
Inasema, nami nikasema,
Safi. Sikiza hapo, kuna kidume hapo anasema nami nikasema ha.
Bwana Mungu,
Mungu sasa anaambiwa ni mwongo kwenye Biblia. Anasema nami nikasema ha, Bwana Mungu, hakika wewe Mungu.
hakika umewadanganya sana watu hawa Yerusalemu.
Sasa ikiwa Mungu mwenyewe anapeana kitabu, tena hiki kitabu Mungu anasema ni mwongo. Yaani Biblia inamwambia Mwenyezi Mungu ni mwongo. Mwalimu 22 Isaya, tumuulize swali huyo.
Nipo. 22.
Sasa tu sasa tunapiga reki.
Hatari.
Sikizeni, hii Biblia ina maajabu, ndio maana kuna maandiko mengine we chukua na kuwekea maandiko.
Right.
Nenda katika 36:26 Isaya, kunazungumziwa makahaba hapo. Nyinyi mtasoma wenyewe. Hiyo aya inazungumzia makahaba nao yaani mambo yao ni mazuri ndani ya Biblia. 26 36:26 Isaya. Hatutapitia hapa, kuna wamama na wazee. Twende.
Inasema 20, inasema wakati huo Bwana
Twende 22 Isaya. Wakasikiza wakati huo Mungu. Sasa sikiza wenye wanaandika Biblia, anasema wakati huo Mungu,
alinena kwa kinywa cha Isaya
safi, alinena kwa kinywa cha Isaya
mwana wa Amozi akisema,
akisema, huyo Mungu mwenyewe kumwambia Isaya, twende haya,
haya, uvue nguo ya magunia,
toa nguo wewe Isaya, jivue nguo zako wewe Isaya, twende.
uvue nguo yako ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Safi, na viatu vyako miguuni mwako, twende.
Naye akafanya hivyo,
Naye Isaya anaambiwa akatoa nguo zote pamoja na viatu, naye akafanya hivyo, twende.
naye akafanya hivyo, akaenda uchi.
Safi, akaenda uchi Isaya, na mtumishi wa Mungu huyo anatembea uchi, twende.
Inasema miguu yake haina viatu.
Miguu yake haina viatu.
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya
Mungu akazungumza, kama vile mtumishi wangu, yani nabii wangu Isaya anavyokuwa, yani hana nguo, hana viatu, awe ishara kwa muda,
anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri.
yani Isaya anatembea uchi muda wa miaka 3. Twende. Safi, twende.
Inasema awe ajabu na ishara kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Aha. Safi, twende, twende.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuri
Sikiza, Biblia inasema hivyo hivyo mfalme wa Ashuru
atawachukua nchi
akawachukua watu wa nchi.
wakafungwa, wafungwa wa Misri na watu wa Kushi walioheshimiwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi.
Aha. Safi, safi, watoto kwa wazee hawana viatu. Hiyo ni hayo nazasomea mtoto, eti watu watembee matako yao wazi muda wa miaka 3.
Hatari,
Nafundisha nini? Yaani Biblia inafundisha nini? Eti Isaya pamoja na watu wake wakatembea uchi muda wa miaka 3, matako yao wazi. Hiyo hayo unazasoma hata kwa bango wako. Si ni ajabu hii?
hatari.
Wewe vipi? Mwalimu, turudi ndani ya Qurani tumfundishe mwalimu.
Turudi
Nipige 17:55 Qurani.
17
Wewe acha kuweka maajabu ajabu. Hii Biblia iko na, yani iko na mambo mengi ambayo hatuwezi kuzungumza. Piga vitu 17:55 Qurani.
17 55 anasema, na Mola wako anawajua sana wote waliomo katika mbingu na ardhi, na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi yao manabii kuliko wengine.
Na Mola wako. Safi, twende. Na kwa hakika, na kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema tuliwafadhilisha baadhi yao mitume wa Mwenyezi Mungu. Twende.
Inasema kwa amali zao zilizo bora zaidi kuliko za wenzio.
Kwa amali zao. Safi.
Na Daudi
Na Daudi, sikiza, na Daudi tulimpa zaburi.
tulimpa Zaburi
Sawa, Daudi kapewa zaburi.
kabisa, Zaburi
Tumuulize Musa, Musa akampea nini? Mwalimu, 3:2 3:3 Qur'an.
ipo 3:3 Qurani.
Daudi kapewa Zaburi. Sisi tunataka Biblia kapewa nani? Wewe unakuja unabisha. Yaani hujafundisha watu wa madogo. Biblia kapewa mtume nani?
Nani?
Tumalize. Twende vitu.
Inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Safi. Kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia amemteremshia kitabu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki. Twende.
kinachosadiki.
Kinachosadikisha Safi.
yaliyokuwa kabla yake, na ameteremsha Taurati na Injili.
Na aliteremsha Taurati kwa Musa Na Injili kwa Yesu, na Daudi kapewa Zaburi.
Zaburi.
Zaburi. Mwalimu, Tulipo bado ndani ya Biblia.
Nipo.
Mwalimu, Haya, Mungu mwenyewe tetea hii.
Kabisa.
Mwalimu, 23:17 Isaya.
Nipo.
Sasa wewe ukiwa wewe ni kidume, sasa pita ushereheshe hii aya. Mungu mwenyewe anaambiwa ni mzinifu. Piga vitu. Twende sasa.
Hatari.
Sasa Mungu mwenyewe naye anaambiwa ni mzinifu ndani ya kitabu ambacho huyu anakiamini eti kitakatifu.
23.
Tembeza vitu.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Safi. Hata itakuwa Hata itakuwa mwisho wa miaka 70,
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Mungu mwenyewe anaambiwa atazuru nchi ya Tiro. Twende.
naye atarudi apata ujira wake.
Naye Atarudi, Mungu atarudi apate ujira. Nani aliyemwandika Mungu mpaka achukue mshahara wake? Tembeza vitu.
Inasema naye naye atafanya ukahaba pamoja na falme zote.
Naye Mungu naye Yaani Mungu eti anaambiwa atafanya ukahaba. Biblia hiyo mwalimu.
Ipo.
Mungu ni mlevi ndani ya Biblia mwalimu.
Ipo.
Nipike Zaburi mwalimu 78:65 Zaburi.
Zaburi.
Mungu anaambiwa ni mlevi hapo. Yaani Mungu ni kahaba ndani ya Biblia. Tena Mungu anaambiwa ni mlevi. Piga vitu.
Zaburi.
Zaburi 78:65. Sasa utuambie haya, Mungu akiwa ni mlevi, haya sisi viumbe wake. Mungu akiwa ni kahaba ndani ya Biblia, haya viumbe watasema nini? Piga vitu.
Inasema ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi,
Ndipo Mungu eti Mungu aliamka kama aliyelala usingizi. Twende.
Kama shujaa apigaye kelele
Kama shujaa apigaye kelele, kwa sababu Mungu alipiga kapodipodi.
sababu ya mvinyo.
Unaona sasa? Yaani Mungu naye kaenda kupiga kapodipodi mtaani mchanga, akaamuka akapiga makelele mbele ya watu. Mungu huyo. Mwalimu, Zaburi bado.
Ipo. Zaburi.
Nipige 60 Zaburi mwalimu.
Ipo.
Mungu anaambiwa atapiga Zaburi mwalimu.
Nipo.
68 69 5.
68. 60.
66 76 6. Twende vitu sasa.
Haya.
Mungu anasema eti ataamua, yaani Mungu eti mpaka magari yanalala. Piga vitu sasa. Magari haya yanaambiwa nayo yanalala haya. Twende vitu.
76 6.
76 6. Safi.
Inasema haya, kwa kukemea kwako,
Aha. Sikiza, kwa kukemea kwake Mwenyezi Mungu, ewe Mungu wa Yakobo, gari na mafarasi wameshikwa.
ee Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito,
Sikiza, eti gari na mafarasi wanalala.
Wanalala.
Ingesema kuwa ni farasi analala, sisi tungekuwa na shaka, lakini gari eti linalala. Hayo kuja ueleze linalala kivipi ndo gari?
Usingizi.
Waislamu takbir, takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Huwa nawaambia huyu ni steel wire, huyu ni steel wire. Kenda kimwona huyu kijana shapanda hapa, jasho laanza kumtoka na mapema alitoa. Maana ataulizwa maneno, atapewa vitu, ataanza kujiangalia kwanza, hivi vitu vimetoka wapi? Havioni kwenye Biblia. Sasa wale wote waliokuwa na vitabu vya dini mliwaua, vitabu mkavichoma, alafu mwajiandika vyenu hapa, sema oh, haya hichi kimetoka kwa Mungu. Nyie vipi? Alafu kitabu chenyewe mmekiandika kina matusi kibao. Sisi tukitaka kujua kwamba Biblia hapo inasema urongo, tunaenda katika Qur'ani. Qur'ani haisemi urongo. Kwa hivyo tukipata kwenye Qur'ani imesema hivyo ni ukweli, tutakuja tukwambia Biblia hapa imesema ukweli. Ikiwa imesema urongo, Qur'ani itasema kule huu ni urongo. Ukubali ni hivyo, katae ni hivyo. Na niangalia ndio mie kidume cha Allah. Waona vidume vya Allah vimesimama hivi vya utetea Uislamu. Wewe vipi?
Kabisa.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Sisi tunataka tuondoke kesho. Tunataka ni leo, sio mwalimu? Tunataka tuondoke leo. Wangapi tunasema leo tuondoke? Leo iwe mwisho. Ambao wanasema leo ndio mwisho. Ewe. Ambao wanasema leo ndio mwisho, sisi kesho hatuji hapa. Mkono juu. Mama yangu. Haya. Wanasema kesho tuje wangapi? Toba. Wanaosema kesho tuje.
Wa.
Toba. Walimu, nyinyi mshafeli. Itabidi sasa tuangalie.
Tushauriane,
Eh,
Wacha afunge,
eh,
Waislamu sisi ilikuwa leo tuondoke leo, yani ndio ilikuwa iwe mwisho yani.
wacha afunge, wacha amalize,
Sasa sijui tufanyeje, wasemaje?
wacha amalize, wacha afunge.
Tushauriane sasa.
Sisi hatushauriani na walimu kwa sababu hapa kuna wale Waislamu ambao wako hapa. Wale ambao wanasema sisi ongeze siku 4 ni wangapi? Ambao wanasema tuongeze siku 4. Jamaa. Wale ambao wanasema kesho iwe mwisho, kesho iwe mwisho. Ewe. Haya, kila ambaye amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mkono juu. Kama umetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mkono juu. Hebu kunja ngumi Muislamu, kunja ngumi Muislamu, kunja ngumi hapo juu, eka mkono juu, kunja ngumi. Wewe ni kidume cha Allah bana, kunja ngumi. Hebu kohoa kidogo, kohoa kidogo. Unajua wakati walipoenda vitani kule na imefika wakati kwenda kukibo, Yesu ni Bwana. Si ni kweli mwalimu?
Kabisa kabisa.
Alafu anasema hakuna pasa ingine fanya nini?
Yeah. Hata kunena kwa lugha.
Ndio.
Yeah.
Ushasikia kazi, hata kunena kwa lugha alikuwa ananena.
Kabisa.
Hebu anene kidogo.
Hebu kidogo.
Laini ya kiutaridi na kuribia na kurinai.
Aja.
Sikio laini, sikio laina.
Ya. Ehe. Huyo kijana lakini baada ya bidii zote tukamvua Uislamu tukamleta katika Uislamu.
Kabisa.
Sasa hivyo umeona, nikiweka hapa anapambana huyu kaka, hakuna kitu kwa yule kijana. Yule kijana ni msomi bwana. Una mchezo na makanisa manne, tena si makanisa manne hapa tu, ndani huko jiji makanisa manne, na tumemvua. Na Waislamu nataka wape habari nyingine. Nani anamjua Ndacha? Kama unamjua Ndacha mkono juu. Kama unamjua Ndacha mkono juu. Kafiri mkubwa Ndacha huyu bwana. Sasa hivi Waislamu nawaambieni nyinyi, kaeni mtulie tu, fanya biashara yako, fanya shughuli zako, kaa tulia. Lakini kule Wakristo wala kina Ndacha hawalali, wanafundishana jinsi ya kupindua pindua Qur'ani, jinsi ya kupambana na Waislamu, hawalali. Sasa hivi Nairobi kuna madrasa Dux, kuna madrasa mwalimu, si ni kweli ama ni urongo?
Ni kweli kabisa.
Mwanafunzi huyo ni miongoni mwa wanafunzi walikuwa wakisoma kwenye madrasa ya Ndacha.
Nilikuwa mwanafunzi wa Ndacha.
Madrasa ya Ndacha na walimu wamelipwa, wanalipwa kutoka Sudani. Wengine hata hapo walimu wetu hawajafika Sudani, na wanalipwa pesa mzuri, na pesa zinapitia kwa Ndacha kutoka nje. Watu wanafundishwa pale nahau, balagha, sarfa. Hata wengine shaka wangu, si kweli hiyo? Si lugha yote hiyo? Hiyo ni lugha yote hiyo. Sasa hiyo lugha sisi hatuisomi sisi, yafundishwa wapi huko Nairobi? Na msimamizi mkuu ni Ndacha. Nyinyi Waislamu kaeni tu, kaeni tu hivyo hivyo, kula chakula chako vizuri, lala nyumba yako ya ghorofa, kitanda chako cha 6 kwa 6, lakini ukumbuke kama wewe ni Muislamu, wallahi wallahi thumma wallahi thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, utakwenda kuulizwa neema ya Uislamu. Billahi wa rasuli, nawaambieni, utakwenda kuulizwa Uislamu umeufanyia nini wewe? Jamaa, sasa hivi uona pesa zako ukiwapa wahadhiri uona ushapoteza, sawa, lakini hakika kwamba mali zenu na watoto wenu ni mitihani, na siku hiyo ni siku ambayo kwamba la yanfa'u malu wala banuna, haitamfaidisha mtu mali yake wala watoto wake. Bora mali yako uhakikishe unaifanyia kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Jijengee mwenyewe urithi wako bwana, jenga urithi wako wewe. Mbona ujenge nyumba mwache mtoto wako, alafu mtoto wako mwenyewe ndo kama huyo akija kifika anaanza kuitengeneza na kuwa danguro, anaitengeneza baa. Unatengenezewa baa nyumba ambayo umetafuta wewe mwenyewe, alafu siku ya Kiyama mali katafuta wewe, nyumba kajenga wewe, mwenye kuleta balaa ni mwingine. Siku ya Kiyama wewe kwenda kuulizwa juu ya hiyo nyumba hiyo uliyoiacha.
Waislamu, hebu tengeneza urithi wako, urithi wako tengeneza siku ya Kiyama uone ni wapi utakapoenda. Waislamu, hebu tunyosheni mkono ambaye anasema mimi nasimamia dini ya Allah, ambaye anasema mimi naitetea dini ya Allah. Kama utaitetea dini ya Allah kwa hali na mali, kwa hali na mali, unasema mimi nitatetea dini ya Allah, nyosha mkono juu, Mwenyezi Mungu ni mshahidi kwako. Na Mwenyezi Mungu hata kama huna nguvu, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu. Nyosha. Zamani kina mama ndio walikuwa wakipeana nguvu sana kwa waume zao kwenda kupigana dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu nyosha mkono juu Muislamu. Nyosha mkono juu. Tusimamisheni dini ya Allah ndugu zangu Waislamu. Tusimamisheni dini ya Allah. Inshallah kila mmoja ambaye yuko hapa.
Watu katika hawa wasimamao
Yesu alisema amina amina waambia, zama zake alisema kuna watu waliosimama hapa, hakutaja wa mtu jina la nani wala nani. Alisema kuna watu waliosimama pamoja na sisi hapa
ambao hawataonja mauti kabisa,
ambao hawatakufa kabisa. Twende.
Inasema hata hawatakapomuona mwana wa Adam
Safi. Hata Yesu atakaporudi.
atakaporudi.
Sasa tupate watu wawili wanaoishi zama za Yesu mpaka saa hii, ndio tujue Yesu alikuwa mkweli kulingamana na Biblia. Watu wawili tu waliishi katika zama za Yesu mpaka saa hii bado wako hai.
Takbir.
Si unaona Yesu bado ndani ya Biblia anaambiwa ni Mungu. Mwalimu anauliza Qur'ani ilishuka vipi hapa?
Nipo.
Mwalimu nipige 24 25 moja Qur'ani.
25:1 Qurani.
Qur'ani. Safi.
Sadakta.
Sasa nauliza eti Qur'ani ilikuja vipi hapa? Sasa iliandikwa na malaika kutoka mbinguni akaletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Twende sasa.
25:1 inasema
Yaani ameulizwa aya tu ndani ya Biblia. Yaani umezungumza maneno yote ambayo yamo hapo. Ukasema Biblia ni kitabu cha Mungu, Biblia ni kitabu cha Mungu. Sasa ukaulizwa tu andiko moja basi Biblia ijitetee. Yaani itaje tu neno Biblia ili watu watoke wakiwa na imani kuwa kitabu chenyewe ni kitabu cha Mungu.
Cha Mungu.
Maanake kingekuwa cha Mungu kingejitaja kama vile Qur'ani imejitaja, lakini kumbe pale juu kwenye gamba ndio inataja Biblia tukufu, lakini ukiingia ndani hakuna andiko kama hilo. Sasa tutasema ni maandiko ya nani? Piga vitu safi.
Inasema ni mwenye kuleta baraka kweli kweli,
Ni mwenye kuleta baraka kweli kweli,
yule aliyeteremsha Qur'ani
yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake, kwa mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili awe
kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa walimwengu wote.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kusoma, lakini maneno yote aliyokuwa akizungumza ama akifunuliwa na Mwenyezi Mungu mbele ya maswahaba wake, ndio maswahaba wanne waliandika Qur'ani Unaona sasa?
Kabisa.
Lakini Biblia iliandikwa na nani? Akasema, oh, sisi tunasema eti Biblia ni uongo, eti Makabayo. Tunarudi hapo,
Tunarudi kwa Makabayo.
Wanabisha 1:55 Makabayo wa kwanza.
Anabisha.
Sasa nakataa mpaka Biblia. Biblia yenyewe inasema waliokuwa na kumbukumbu za hizo vitabu vya zamani wenyewe walichomwa kwa moto na kuhumiani vitabu hivyo vilichomwa, ndio Mwenyezi Mungu ndo kaleta Qur'ani ili kuwa ukumbusho kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu.
Kateketezwa.
Piga mwalimu.
Haya, moja ngapi?
Safi. 1:54 Makabayo.
Makabayo.
Safi.
Sadakta, wacha nifike hapo.
Twende.
Inasema hivi, Makabayo wa kwanza inasema siku ya 25
Aha. 1:54. Siku ya 25 ya Kiislamu.
ya Kislavu mwaka wa 45
Twende. Mwaka wa 45 huko ndo sahii tuko 2020, yani 2023.
Kabisa.
Huko ilikuwa ni mwaka wa 45. Twende.
Waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu.
Waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu. Twende.
Inasema na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimedhahabu vya miungu,
Safi. Walijenga vitabu, yani madhabahu ya miungu. Twende.
wakafukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani, na vitabu vya sheria
Safi. Twende. Na vitabu vya sheria. Wao wamesema eti waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya zamani. Hapo inasema na vitabu vya sheria.
Na vitabu vya sheria walivipata vimeraruliwa vipande vipande,
Safi. Walivirarua vipande vipande. Sasa tutawauliza nini nyinyi ikiwa hivyo vitabu hivyo vya zamani viliraruliwa vipande vipande? Twende.
Wakaviteketeza.
Wakaviteketeza kwa moto. Sasa tutawauliza nini nyinyi na hivyo vilichomwa hivyo? Twende.
Inasema na mtu yoyote aliyepatikana na kitabu
Safi. Na mtu yoyote na mtu yoyote aliyepatikana na kitabu, twende.
au alionekana anaifuata sheria alihukumiwa kufa.
Safi. Alihukumiwa kufa. Ndo Nipige 19 32 24 28 Mwanzo.
Mwanzo
Haya, Luti naye anaambiwa ni mzinifu. Tena mtume wa Mungu anazini na watoto wake. Biblia hiyo.
19
Yaani mtume wa Mungu anazini na watoto wake mpaka anatoa mbegu kupitia mtoto wake. Piga vitu mwalimu.
19
19 mwalimu, 32.
inasema haya, na tumunyeshe baba yetu mvinyo.
Safi. Aha. Hata moja, hata 30. Twende.
Kianze 30.
Safi.
Baba la dunia inasema Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani.
Sikiza, mnabii wa Mungu huyo Luti. Biblia inamchafua mnabii wa Mungu. Anasema Luti akatoka mji, yana akatoka kwenda mji wa Sarai. Twende.
Inasema na binti zake wawili pamoja naye
Akachukua watoto wake huyo Luti.
wake wawili.
Twende.
Inasema kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili
Kwa sababu safi. Safi. Eti Luti akakaa yeye na watoto wake wawili.
wawili.
Twende.
Inasema yule mkubwa akamwambia mdogo,
Yule bibi, yani yule binti mkubwa akamwambia mtoto yule mdogo, twende.
baba yetu ni mzee, wala hakuna
Safi. Wala hakuna mume.
mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Safi, twende. Aha, twende.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo,
Haya, wale watoto wawili wakasema, na tumpeye mtoto, yani baba yetu Luti kapodipodi, twende tukalale naye.
tukalale naye
Wale wakazini na baba yao.
ya
Mtume wa Mungu anachafuliwa, twende ili
ili tumhifadhie baba yetu uzao.
safi.
Wakamnywesha baba yao mvinyo,
Luti akapewa kapodipodi, twende.
wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule.
Safi.
Akaondoka huyo mkubwa akalala naye.
Akatoka mkubwa akalala na babake. Tena huyo, yani nabii wa Mungu huyo analala na mtoto wake. Twende.
Inasema wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Wala twende. Safi. Malizia, twende.
Kawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu,
Siku ya pili. Safi. Twende. Nimelala na baba yangu, yani anajisifu. Twende.
tumunyweshe tena baba yao mvinyo usiku ule.
Safi. Twende.
Akaondoka mdogo akalala naye
Akaondoka mdogo akalala na baba yake. Kwa hivyo yani watoto wake amewafanya wake ndani ya Biblia.
wake.
Malizia. Twende. Aha.
Inasema wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Ah. Wala yeye. Safi.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu
Basi hao binti wote yani watoto wake ambao amewafanya wake wenza, twende,
wakapata mimba kwa baba yao.
wakapata watoto kwa baba yao. Sasa eti mtume wa Mungu anafanya uzinifu na watoto wake mpaka watoto eti wanafanya, yani wanafanya uzao na yeye. Sasa jiulize, watamwita yeye ni babu ama ni babu yao kwa mujibu wa Biblia? Ha? Yani ni baba babu.
Baba babu.
We, wacha kuweka hiyo ni kadi hiyo. We Rutu 3:1 mtaenda kusoma hiyo. Rutu 3:1 inaambiwa mkwe wa mtu naye, yani mkwe wa mtu alimwambia mtu, yani mjanga, yani alimwambia mtoto wake wewe kalale na mtu fulani. Hiyo Rutu 3:1.
Haya, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Swali lake limejibiwa halikujibiwa? Waislamu, limejibiwa halikujibiwa? Ameelezewa vizuri tu wapi Qurani ilitoka na waandishi ni wakina nani, ashajibiwa. Lakini ya kwake yeye Biblia hawezi. Na cha kushangaza huyu bwana anakataa Qur'an na Qur'ani ndio yeye wameonyesha vizuri. Anapolala na mkewe asubuhi akaoge, Qur'ani shamwambia hivi, yeye haogi asubuhi. Ukija kwenye Biblia ukisoma Biblia inakwambia mtu akiwa kwenye hedhi ni najisi siku 7, lakini Muhammad alipokuja akaja kuondoa sheria zile. Hivi yeye mkewe akiwa katika hedhi anamtenga? Ndio juu huyu hawa mabwana akili zao kidogo saa nyingine zinakuwa vice versa. Ala kuli hali, hayo ndio mambo yalivyo, na wanajifundisha zaidi, kwa sababu haya hii mijadala ambayo tunajadiliana nao, wakishamaliza hapa wanaenda kuikalia, kisha wanachakachua tena waone ni njia gani na ni jinsi gani nyingine ambayo kwamba ukija ukisimama nao watabadilisha yale maneno. Kwa hivyo haya mabwana huwa hawalali, wenye kulala ni sisi Waislamu, sisi ndio wenye kulala. Kwa hivyo Waislamu sisi nafikiri tutafunga hapa, tumepata swali moja moja huku na huku, lakini tunawaambia Waislamu hata ile pesa ambayo tumechanga hapa Haijatosha hata kitanda cha mtu mmoja kule kwa loji. Sasa.